Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta, amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Roho wa Bwana amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kufanya nini? Kuona, na kuwaacha huru waliosetwa. Lakini mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Nataka niseme nini ndani ya mwaka huu? Ndugu zangu, tunahitaji mwaka huu tuongozwe na Mungu.
Amen.
Tunahitaji kuongozwa na Mungu.
Amen.
Ili andiko linasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri habari njema maskini, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na kuwaacha huru waliosetwa, lakini na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa lugha nyingine, huu mstari wa mwisho, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na nani? Maana yake lazima mwaka huu uwe na kibali kwako. Mwaka huu ukubaliwe. Maana yake maisha yako ndani ya mwaka huu yapate kibali kwa Mungu.
Amen.
Nyayo zako zote, kile unachokifanya lazima Mungu aidhinishe, aridhie.
Amen.
Na kwa maana hiyo, ili uweze kuishi mwaka ambao una kibali kwa Bwana, ni lazima ukubali kuongozwa na Bwana.
Amen.
Na lazima ukubali maongozi ya Bwana kwa kila unachokifanya.
Amen.
Huwezi ukaongozwa na Bwana, huwezi ukapata kibali kwa Bwana kama hujamuhusisha Bwana kwa kila unachokifanya. Ndugu zangu, ninaomba nikwambie kwamba hitaji kukubaliwa na Bwana, muhusishe Bwana kwa kila unachokifanya, na ndio huo mwaka utakuwa umeidhinishwa. Mungu ameridhia, mwaka utakuwa na kibali. Maana yake huo mwaka utakuwa unatembea na Mungu.
Amen.
Lakini hayo yote hayawezekani, maongozi hayo, huwezi kuongozwa na Bwana kama hakuna Roho wa Bwana. Ndio maana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili ifanye moja mbili tatu. Lakini pia ndani ya mwaka ni utangaze mwaka wa Bwana wenye kibali. Maongozi ya Mungu yana hatua kadhaa. Maongozi ya Mungu sio tu kwa yale unayopenda, sio tu kwa yale ambayo unafanyaje, unapenda. Ukishapokea Roho wa Mungu, Roho wa Mungu atakuongoza kama anavyopenda yeye. Biblia inasema atatuongoza anavyopenda yeye, kwa sababu yeye tumempa nafasi ya kutuongoza. Hatutashindana naye kuongoza, atatuongoza anavyopenda yeye. Wakati mwingine wewe hupendi hicho, lakini Roho Mtakatifu anakuongoza kwenda huko. Yesu Kristo aliongozwa kwenda jangwani kuteseka. Hakutaka, lakini akaongozwa na Roho Mtakatifu kufanyaje? Kwenda jangwani. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, lakini pia ukisoma Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 29, Biblia inasema tumempewa Kristo kuteseka kwa ajili yake. Tumepewa Kristo kuteseka kwa ajili yake. Lakini pia ukisoma maandiko mengine, Biblia inasema Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu. Maana yake ananichunga, ananiongoza. Na hilo andiko huwa tunalipenda sana kwa sababu lenyewe linatamka maeneo yote tunayopenda sisi. Lakini pia ufahamu Mungu anavyokuongoza, si kwamba anakuongoza kwa yale tu unayopenda wewe, hata yale ambayo huyapendi. Tunaposoma maandiko matakatifu tunamwona Yesu aliongozwa kwenda jangwani kuteseka, aliongozwa. Unaona? Tunaona ya kwamba Yesu alipozaliwa, malaika akamtokea Yusufu Akamwambia, akamuongoza waende Misri, maana Herode anataka kumuua mtoto. Waliongozwa. Kwa hiyo si mambo yote tu mazuri ambayo Mungu anapaswa kukuongoza. Wakati mwingine anaweza akakuongoza kwenda kwenye eneo ambalo hata wakati mwingine ulipendi, lakini Roho Mtakatifu anakuongoza uende, na kwa sababu amekuongoza yeye, atakupa ujasiri hata kama katika mazingira magumu, atakupambania.
Amen.
Tunaona kwamba siku moja ukisoma katika maandiko, Paulo alipokuwa wanamuomba Mungu, akajitokea nabii mmoja anaitwa Agabo, akatoa unabii, akatabiri, akasema, kwanza akamfunga kiuno Paulo, akamfunga kiuno huku analia analia, anasema huyu mtu aliyefungwa huu mshipi atapanda kwenda Yerusalemu, ataenda kukutana na mateso mengi. Lakini kanisa wakamsihi, kwa sababu Roho wa Mungu amesema na ametoa siri ya kwamba utaenda kupata mateso, kwa maana hiyo usiende. Lakini Paulo akiongozwa na Roho wa Mungu akasema, ya nini kunivunja moyo? Mimi niko tayari hata kufa. Akapanda kwenda, na kweli alipopanda kwenda akakutana mateso makali. Kwa Roho wa Bwana anakuongoza, sio anakutia tu kwenye maeneo unayopenda. Wakati mwingine anakuongoza kwenye maeneo ambayo huyapendi, lakini kwa makusudi makamilifu ya Mungu.
Amen.
Yesu mwenyewe kuna wakati aliongozwa na akatoa unabii akasema ya kwamba tazama, mwana wa Adamu atapanda kwenda Yerusalemu, atatiwa nguvuni, atakamatwa na wakuu na atateswa. Petro akaanza kumwonya kwamba hapana, hutateswa, mimi nitakuwa na pamoja na wewe, usifanye hivyo, kama mtu anayemuonya ya kwamba labda mtu amechanganyikiwa. Akamwambia, rudi nyuma yangu we shetani, huyajui unayoyasema. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwahubiri habari njema wanyenyekevu, nitangaze mwaka wa Bwana wenye kibali. Ndugu zangu, tunapotaka kutembea na Mungu ndani ya mwaka huu, tunapotaka Mungu atuongoze ndani ya mwaka huu, tunapotaka kufanya vizuri ndani ya mwaka huu, tunapotaka tufikie mahali tusipamie mambo ambayo yatatufanya tupoteze hata tumaini tulilonalo katika Kristo Yesu, lazima tukubali kuongozwa na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Lazima tukubali kuongozwa na Mungu, na ili uweze kufanikiwa kuongozwa na Mungu, hakikisha jifunge sheria za Mungu, jithibiti mwenyewe, jipe nidhamu ya kila unachokifanya, kwa tendo au kwa neno. Fanya kila kitu kupitia jina la Yesu.
Amen.
Uwe unafungua biashara, unasema Mungu nakushukuru kwa sababu kwanza umenipa nafasi tena ya kuwahudumia wateja wangu wanaokuja, na omba bariki biashara yangu. Uwe umeingia shambani, una jembe, una wafanyakazi na nini, unasema Mwenyezi Mungu, napoanza kufanya kazi ya shamba langu, naomba bariki kazi za mikono yangu, nitie nguvu. Ukishamaliza pia mshukuru Mungu Baba kwa Yesu. Hapo tayari utauingia, utatembea ndani ya mwaka huu, mwaka ulioidhinishwa, mwaka ambao umepewa kibali, mwaka ambao Mungu amesaini ya kwamba tayari we kwa kila kitu anasema sawa sawa. Lakini kama humuhusishi, kama haumuombi, kama hujikabidhi kwa Bwana, njia zako hatazinyosha. Biblia inasema mkabidhini Bwana njia zenu, naye atayanyosha mapito yako. Maana yake unamkabidhi njia. Mimi ninapanda kwenda Babati, hii ni safari yangu kwenda Babati, lakini namkabidhi Bwana safari yangu. Maana yake ninapofika Matufa, kama kuna changamoto Bwana atanyosha. Nafika Kiongozi, kama kuna changamoto Bwana atanyosha mapito. Maana yake katika njia zangu zote, kwenye upenyo, chochoro zote, Bwana anahusika na yoyote na changamoto ambazo utakutana nazo njiani. Usitegemee mwaka huu uwe ni mzuri kwako, mwaka wenye kibali, kama unatembea katika mazingira ya haramu haramu.
Unatembea haramu, unaamka we ni haramu haramu, huombi, unamaliza shughuli zako humshukuru Mungu, unaanzisha biashara ni haramu haramu, huweki wakfu, unafanya jambo lako humhusishi Mungu, una jambo gumu labda unaenda humuombi Mungu, unajiendea tu kipagani, usitegemee Mungu akuongoze. Maana yake tayari wewe umeshika usukani, unajiongoza mwenyewe. Lakini anayeongozwa na Bwana lazima muhusishe Bwana kwa kila jambo. Biblia inasema chochote mfanyacho, iwe ni kwa tendo ama kwa neno, fanyeni yote katika jina la nani? Katika jina la nani? Katika jina la Yesu. Mkimshukuru Mungu Baba kwa nani? Kwa yeye. Yaani maana yake mshukuru Mungu Baba kupitia hilo jina ambalo ulifanya jambo hilo. Lakini pia ukifanya likafanikiwa, mshukuru Mungu Baba kupitia hilo jina. Huo ndo mwaka uliokubaliwa. Huo ndo mwaka wenye kibali. Huo ndo mwaka ambao Mungu ameridhia. Maana yake kila unakoenda, hatuwezi kusema kwa kweli mwaka huu mimi nimemwomba Mungu, nimemkabidhi Mungu mwaka mzima. Huko ni kukwepa majukumu. Hiyo ni lugha ya mvivu. Unapomkabidhi Mungu kijumla jumla ni sawa, lakini kila unachokifanya unaomba tena kibali kwa Bwana. Unachokifanya unaomba tena kibali kwa Bwana. Sisi tunaoendesha magari tumepewa leseni ambayo ina muda fulani ina expire, lazima uende tena kuomba. Unapofanya biashara kuna leseni nafika mahali ina expire, lazima ufanyeje? Kama mwili ambavyo unakuwa na unaamko na nguvu mpaka jioni, mwili tayari mwili wako unahitaji tena kwenda service, unapumzika, unafanya hivyo. Kama ambavyo huwezi kusema mimi nimekula chakula kingi na kula mwanzo mwisho mpaka nitakapokufa, hiki ndio chakula mimi nimekula, sitaka nile tena. Lazima unakula tena na tena na tena na tena na tena, na ndio Roho Mtakatifu lazima ujazwe tena na tena na tena na tena. Lazima muhitaji Mungu kwa hili na lile na lile na lile. Na ndio maana wana wa Israeli hawakupewa chakula chote, wakapewa mana ya kula siku moja, na baada ya hapo kesho naye watafute. Maana yake Mungu anakupa nidhamu ya kumtafuta siku zote, ya kumwomba siku zote, na ndio maana changamoto haziishi. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Israeli waliongozwa na Mungu jangwani, na usidhani ya kwamba waliongozwa njia iliyonyoka sana. Tena Mungu aliwapindisha, akawazungusha, akawazungusha katika hilo jangwa. Wanafikiri wanaenda mbele, wanashangaa wamesharudi nyuma bila kujua. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Kuna tabia ambazo ziliwakaa, kuna tabia ambazo zilikomaa ndani ya Misri. Na walipaswa kuzivunja hizo tabia kupitia changamoto ambazo wanakutana nazo njiani. Yako mateso yanayotunoa sisi. Yako mateso ambayo tunaomba mniangalie, Magolden niangalie mimi. Mtoto wako hataenda kufanya chochote. Wewe unaogopa mtoto kupigwa? Mpige kabisa mtoto wako. Ziko tabia ambazo haziondoki katika mazingira ya raha. Yako mapaipenja kwenye mateso yatakayong'oa hiyo tabia yako. Na ndio maana ni sharti wakati mwingine Mungu akuingize kwenye changamoto fulani ili tabia fulani ziondoke.
Amen.
Wako watu ambao kwenye wakati wa utulivu Mungu kwao hayupo na wala hahitajiki kabisa. Ni kama watu wengine wanasema ndugu ni kwa ajili ya matatizo, rafiki ni kwa ajili ya raha. Wamesema hiyo kwa sababu umechunguza ya kwamba mtu akishapata hamtafuti tena ndugu na nini, anatafuta marafiki zake akapate masifa kule na akajitangaze. Lakini akipata matatizo ndugu ndo wanahangaika. Wako watu ambao Mungu kwao wakati wa utulivu, wakati wa mafanikio, Mungu hatakiwi hapo akakae mbali kama mbwa. Lakini wakati wa shida ndo Mungu kwao anakuwa ndiye baba, ndiye mama, ndiye kila kitu. Hao nao Mungu anawahitaji waingie mbinguni. Na watu wa aina hiyo Mungu hatawapa pumzi ya kupumua mara nyingi. Utapumua mara mbili mara tatu unakutana nacho.
Ili usiende mbali. Kwani nani anayetaka wewe uende mbali? Kama Mungu anakupenda na anataka usiwe mbali, si lazima atakuwa nakuvuta kwa kile ambacho wewe unavutika. Kama kuna kamba ambayo hiyo inakushika wewe haikatiki, kwa nini usifungwe wewe unakaa hapo? Wako ambao watu wote kila leo ni machozi. Watu wanasema huyu hajibiwagwi na Mungu. Mungu hawezi kumjibu. Maana mtu akipata raha kidogo, kuna kijana mmoja hapa kanisani ambaye hayuko sasa hivi, ilikuwa kila kipata walau mafanikio unamkuta tayari ni mpagani. Akivuna tu akafanikiwa, yeye ni mpagani, anakunywa pombe, anafanya kila anachokifanya. Akifilisika akakutana matatizo, anakuja, "Ee Mungu wangu, Yesu nisaidie, kwa kweli najutia makosa yangu, najutia Mungu, najutia, nisamehe." Akisamehewa akapata mafanikio. Na Mungu ni nini? Mbali mbali. Wana wa Israeli walipitia, walizungushwa pale jangwani, kwa sababu ziko tabia ambazo zilizaliwa ndani ya Misri ambazo kwa kweli zisingeondoka kama wangefika ghafla Kanaani. Watu wanasema Yesu siaji jamani, dunia imeisha, kuna watu wameharibika, Yesu arudi. Yesu arudi, wewe umejitengeneza, mambo yako yamekaa vizuri. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda, hapendi uteseke. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaufurahia huu mwaka, kama unasema huu mwaka kwa kweli, maana wako wanaopenda watiwe moyo. Huu ni mwaka wa kupokea, huu ni mwaka wa kufanikiwa, huu ni mwaka wa kuendesha magari. Utafikiri watu wana leseni. Huu ni mwaka wa hiki na hiki. Watu wanasema pokea, haleluya, pokea, haleluya. Wanapokea mwaka hewa, anakutana na mateso, matatizo mengi, lakini nabii amepita na hela yako, maana ulimpa hela kutabirie. Na manabii jinsi walivyo na akili, hata kuambia mambo mabaya na magumu, anakwambia yale unayoyapenda tu, si wajinga waliwao. Hey, pokea, pokea, receive, sijui receive. Hey. Wanapokea, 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 alafu mwaka unakaa vibaya. Sasa umepokea nini?
Hewa.
Ndugu zangu, lazima utembee na Mungu, lazima ukubali maongozi ya Mungu, lazima uongozwe na Roho Mtakatifu, lazima upate kibali, lazima utafute kibali kwa kila unachokifanya. Nenda kwa kila unachotaka kukifanya. Bwana, taka Mungu aweze kufanyaje? Kupitisha. Taka Mungu awatoe kibali ya kwamba huu ni mwaka wa kwangu. Bwana, nataka kufanya jambo fulani, Bwana naomba unisaidie. Ridhia kwa kile unachokifanya.
Amen.
Ndugu zangu, walioishi na imani hii ambayo sisi tunaishi nayo katika Kristo Yesu, wazee waliokaa na imani hii kwa muda mrefu, akina marehemu Mzee Banga na huyu mzee mnayemwona hapa, baba yetu Mzee Homai. Yaani kwa dunia ambayo imejaa haraka walikuwa kama kikwazo, kwa sababu hata katika mazungumzo wanasema hebu ngoja tumuombe Mungu. Jambo ambalo tunasema sasa tunataka tufanye hivi na tumeliona liko hivi, anasema hebu tutafute kibali kwa Mungu kwanza. Sasa naomba Mungu nini? Si tuseme tu hivi na hivi. Hii naomba Mungu nini sasa? Tunasafiri, hebu tumuombe Mungu. Kila kitu tumuombe Mungu, tumuombe Mungu.